Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja. Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja anaitwa Method Kanyamagoha. Huyu ana miaka 25 kwa kosa la mauaji ya mke wake. Tukio hili lilitokea tarehe 4 mwezi wa 8 majira ya saa 4:30 asubuhi huko katika kijiji cha Kangaga kilichoko kata ya Mawindi wilaya ya Mbarali, ambapo Neema Mapunda mwenye miaka 25 aliuawa kwa kushambuliwa na kunyongwa shingo na mume wake kwa makusudi bila sababu yoyote. Lakini tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu, ambayo ilikuwa ni jana saa 6 mchana, kwenye mtaa wa kwa Mama John kata ya Ilomba, tulifanikiwa kumtia mbaroni mume wake na anakiri kuhusika kumnyonga mke wake kwa wivu wa mapenzi. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyosema awali, polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa takribani wanne kwa kesi ya mauaji. Hii ni pamoja na mtuhumiwa mmoja ni huyu Kolosani Samson, fundi ujenzi na mkazi wa Mbalizi. Wa pili anaitwa Hussein Dickson, watatu ni Isaya Mwalusanya na wanne ni Saidi Hassan, wote wakazi wa Mbalizi kwa tuhuma za kosa la mauaji ya Anna Peter Jacob. Huyu ni yule nimesema muuguzi wa hospitali ya rufaa ya Mbeya, ambako walimuua kwa kumchoma visu na kisha kupora simu zake. Lakini katika ufuatiliaji tuliweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote watatu, ikiwa ni pamoja na huyu aliyemchoma visu na vielelezo vile visu, na yeye mwenyewe tayari yuko korokoroni.